Samani, Luka 3, Luka 3 mstari wake ni wa 4. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaia, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni, itengenezeni njia ya Bwana. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Mwenyezi Mungu, yanyosheni mapito yake. Mungu anakuambia tengeza njia yako, nyosha mapito. Mungu anamaanisha utubu. Mungu anamaanisha ugeuke kwa njia mbaya. Marehemu mtarajiwa. Unajua wewe ni marehemu mtarajiwa? Unajua kuna mtu yuko mochari analipwa. Kuna siku mimi nitakuwa mteja, wewe utakuwa mteja. Kabla hiyo siku ifike, Mungu anakuambia marehemu mtarajiwa, mimi na wewe tufanye nini? Tutubu. Mathayo 4:17, Yesu alihubiri toba. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana alihubiri toba, Yesu alihubiri toba, watu wageuke kwa njia zao mbaya, umalaya, kulala na bibi wenyewe, mogoka, bangi, ugoro, uizi, uizi. Mungu anakuambia nyosha mapito, yanyosheni mapito yenu, yanyosheni mapito yenu. Tengeza njia zako mpendwa, tengeza njia zako mpendwa. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba. Mogoka utakupeleka jehanamu. Bangi, sigara haina faida, kokaini haina faida, heroin haina faida, unga hauna faida, ulevi hauna faida. Hakuna mtu amekufa akiwa mlevi na akafaidika. Hautakuwa wa kwanza, wengi wamekuwa na hasara. Mungu anakuambia nyosha mapito, yanyoshe mapito yako, tengenezeni njia zenu. Yesu anarudi mara ya pili. Ufunuo 22 mstari wa 12, Yesu anasema anakuja upesi. Yesu anakuja upesi. Marehemu mtarajiwa, marehemu mtarajiwa. Yesu ananiambia, Yesu anakuambia anakuja upesi. Kuna watu wana kiburi, lakini ikifika kwa kufa hakuna kiburi. Asante. Hata uwe na pesa kiasi gani, hauwezi airisha kifo chako. Inamaanisha inafaa unyoroshe njia zako. Unaenda kusimama, naenda kusimama mbele za Mungu aliye mtakatifu, na ndani yake hakuna giza. Siri zako zote wachana nazo hapa. Geuka kwa njia mbaya, mwamini Yesu Kristo uoshwe. Pendo, hakuna shortcut, hakuna shortcut. Anayelala na bibi wenyewe na bwana wenyewe haingii paradiso. Hakuna shortcut. Aliyezaliwa na dhambi ya Adamu na hajatengwa, hajazaliwa mara ya pili, Moyo wake haujatahiriwa, atachomwa milele milele na milele na milele. Hakuna mtoaji mimba, hakuna mtu ambaye anaweka mimba anasema itolewe, ana uzima wa milele. Mungu anataka toba. Waipenda nchi mbaya, lakini waipenda paradiso, haiwezekani. Kama unapenda njia mbaya, ipende jehanamu. Ondoka kwa unafiki, ondoka kwa ibada za unafiki. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba. Ondoka kwa unafiki. Yesu alimwaga damu. Yesu Kristo alimwaga damu msalabani. Mathayo 26:28, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mungu anataka toba. Mungu si mshirikina. Ni aje huko kwa ushirikina na unaamini itakuwa sawa? Haitakuwa sawa. Kifo cha mwenye dhambi haijawahi kuwa sawa. Kifo cha mwizi haijawahi kuwa sawa. Ni hasara ya nafsi yake milele na milele. Geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya, nyorosha mapito kwa toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ilimwagika, damu ya Yesu ilimwagika. Hiyo ndiyo damu iko na nguvu ya kuondoa addiction, ya kuondoa tamaa ya wanawake, ya kuondoa tamaa ya kiu ya ulevi. Damu yake ilimwagika. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika ili kumbukumbu ya dhambi ya mwanadamu iondolewe. Waishi maisha gani wewe? Wamfurahisha nani wewe? Weka tabasamu kwa shetani ama Mungu? Matendo yako yanaonyesha, kile unachokitenda kinaonyesha babako ni nani. Kile unachotenda inaonyesha unamfurahisha nani. Kama ni maovu, Ibilisi. Kama ni ya haki, Mungu na Yesu Kristo. Haleluya!